Hello, mambo vipi mtazamaji wa Diasporatz? Leo nimekuja kitaani kupiga story mbili tatu na Beka. Unataka kumjua ni Beka gani? Stay tuned na Diaspora TV. Pia usisahau kusubscribe channel yetu YouTube. Leo utajua niko na Beka nani, ana kipi cha kuzungumza, ana ngoma ipi mpya mjini, tutajua. Beka, habari yako?
Bwana poa kabisa.
Leo tuko na Beka Title. Mmemwona ni Beka Title, tuko naye hapa mtaani, tunakuja kujua story mbili tatu. Vipi mishe zinaendaje?
Ah, mishe poa, namshukuru Mungu kabisa kama hivi tuko salama, kwa hiyo ni jambo jema yani. Yeah.
Kwa ambao ni mara ya kwanza kukuona Beka kama Beka, nataka kujua Beka ni nani, story yake imeanzia vipi kutoka career yake, yani muziki alianzia wapi mpaka sasa hivi alipo.
Mimi Beka kwanza, Beka ni mtu fulani ambaye simple, Beka Title. Mimi kwanza ni kabila langu ni Mbondei, mimi mtu wa Tanga. Naweza kasema mziki nimeanza muda mrefu kidogo, tangia 2005 ndo tulikuwa tunaanza movement, lakini mpaka kuja kupata kujulikana ilikuwa ni 2009. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema kuanzia 2009 ndo nikatoa ngoma yangu ya kwanza ikafanya vizuri, ilikuwa inaitwa Mwendo wa Maringo. Kuna kipindi kwa kuna shows zinaitwa Fiesta nini, nikapata bahati na mimi 2009 nikaperform. Nakumbuka Busta Rhymes alikuja kutoka Amerika, kwa hiyo nikapata nafasi kwa sababu ngoma ilifanya vizuri. Kwa hiyo career yangu ya muziki ndio ilianzia hapo na mpaka sasa nilipo hapa. Yeah.
Kwa upande wako umejiintroduce kama msanii wa kuimba Bongo Flava, lakini unaonekana sana upo karibu na wasanii wa hip hop, na ukipewa nafasi kwenye chorus za hip hop unakuwa unaua sana. Vipi ukaribu huo una manufaa ama kwa wewe pia upande wa hip hop upo pia, labda umeficha hiyo career au ni vipi?
Mimi nafanya muziki wa aina yoyote. Mimi naweza kuimba muziki wowote, naweza nikaimba. Alafu hata kurap pia naweza, ila so kwa sababu watu hawajanizoea sana kwenye kurap na wala sijawahi kutoa nyimbo ya kurap. Kwa hiyo nafikiri pia Mungu akipenda baadaye naweza nikaja nikatoa nyimbo za kurap. Kwenye kurap inanishinda kwenye uandishi tu, kwa sababu muziki wa hip hop na muziki wa Bongo Flava wa kuimba R&B ni tofauti. Watu wa hip hop wanaandika sana. Kwa hiyo huwezi kuandika nyimbo ya hip hop, yani maadili ya hip hop ikawa nyimbo nyepesi tu rahisi. Mbona hata nyimbo za kuimba hizi kila siku wanatoa nyimbo za kuimba. Lakini ukichunguza wasanii wa hip hop hawatoi nyimbo mara kwa mara. Kwa naweza nikasema mimi ukaribu wangu na watu wa hip hop pia ni washikaji zangu, wako wengi sana washikaji zangu na wakubali. Na mimi wananikubali kutokana na upigaji wangu chorus, nafanya nao kazi vizuri, hatujawahi kugombana wala kupishana. Kwa hiyo naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa sauti na kila kitu. Yeah.
Na kwenye kuhusu wasanii wa Bongo Flava wenzio ambao upo karibu nao, karibu upo kwa asilimia ngapi?
Asilimia kubwa, niko na ukaribu na asilimia kubwa. Wani hawa kina Billnass, kina Ngunya, kina Mario, tunakutana mara nyingi sana studio, na pia nawaahidi watu kuna kazi nyingi sana zinakuja mwaka huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula. Yeah.
Na mashabiki wanauliza B.O.B Micharazo iko wapi? Maana ni ukimya wa muda mrefu sana.
B.O.B Micharazo ipo, hata Mr Blue juzi aliojiwa ile, nilikuwa nasikiliza radio moja hivi, alikuwa anahojiwa akawa aliulizwa hilo swali. B.O.B ipo, lakini kila siku tumekuwa tunaulizwa haya maswali. Unajua kuna muda mpaka unakuwa unachoka. B.O.B ipo, sema tuliamua kufanya solo kila mtu. Kila mtu akaamua kufanya solo, lakini nafikiri kwa sasa hivi wadau wakijitokeza ambao wanaweza kusimamia kazi zetu tunafanya nao kazi. Hata Mr Blue interview ya mwisho alisema hivyo. Sababu muziki unahitaji management, muziki unahitaji vitu vingi, hamwezi tu nyinyi mkatoka, kwa sababu tuna majukumu, tuna familia. Kwa hiyo kujikusanya tena kama zamani, unajua zamani tulikuwa tuko tu wenyewe tunaishi, hatuna watoto, hatuna nini. Kwa hiyo sasa hivi familia, majukumu mengi. Lakini tutakapohitajika tutawaambia mashabiki zetu, bwana ngoma hizi hapa tushafanya, tutawatangazia. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi hakuna chochote kinachopikwa kwenye kundi la B.O.B.
Kwa sasa hivi hamna, kwa sasa hivi hamna. Kiukweli kama kutatokea chochote nitawaambia mashabiki zetu. Yeah.
Na kwenye upande wa Bongo Flava, si ndio? Mbona ngoma zako, kuna ngoma ambayo nahisi ndio ya mwisho ni Usinigasi.
Yeah, Sweet Reggae.
Yes. Ambao umetoa almost 4 weeks ago huko.
Kama wiki 4 hivi nyuma, yep.
Na ulikuwa umekaa kimya kwa muda mrefu. Unaona huu kimya wako waga kwamba umeamua kwamba mimi kama Beka baada ya kipindi fulani ndo nitatoa nyimbo, ama huu kimya ulikuwa una maana gani?
Nilikuwa niko busy pia na shughuli zangu zingine za unajua maisha na mambo mengi. Sometimes biashara biashara tunajimix na vitu vingi tofauti tofauti, nilikuwa nasafiri pia sana. Kwa hiyo ikawa inani cost muda mwingi na utumia kwenye mambo yangu kuliko kwenda studio. Sio kwamba nyimbo sina, naweza nikakata miaka 5 nisirekodi na stock ya nyimbo nyingi tu za kutosha, lakini naweza nikawaambia kwa sababu nimekaa kimya nikaona hata ile audio nilivyotoa ile nyimbo, unajua nimerekodi miaka 2 imepita. Lakini juzi akaja director Edo akaniambia bwana Beka, mimi nataka nishoot brother, tunafanyaje bwana? Nikasimamia bajeti na mazingira madogo madogo, tukaingia location tukashoot, ili mradi tu nisiwe kimya, lakini kuna project nyingi zinakuja. Alafu pia kuna maalbum pia yanakuja, kwa hiyo yani watu kuna vitu vingi. Kwa hiyo nikasema acha tu nianze kuacha. Utaona vitu vingi sasa hivi vinatoka. Kwa sababu lazima usipotee, lazima kwanza hutakiwi kukaa kimya sana, lazima uwachagize chagize kidogo mashabiki bwana. Hiyo usikuone kama umepotea kabisa, lakini ngoma zipo, kuna albums zinakuja, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Kwa mashabiki wategemee back to back kutoka kwa Beka Title.
Yani kama kawaida back to back, ngoma zipo kibao na collab za kutosha. Yeah.
Unaweza ukachomeza collaboration labda na ni upande wa hip hop au pia kwenye Bongo Flava.
Kwenye Bongo Flava, kwenye Singeli na Mungu hapana majaliwa Mwenyezi Mungu, kuna ngoma naachia na Sholo Mwamba ambao ni trap Singeli. Kwa hiyo watu watashangaa pia. Kwa hiyo hivyo ni watu wakae mkao wa kula. Kwa hiyo tumejipanga. Yeah.
Na sema nani, kwenye hiyo ambayo umesema ni ngoma ambazo zinakuja. Uwaga ni producer wako anakuwaga ni producer ni mmoja ama kuna tofauti tofauti, yani nje hapo ulifanya na?
Nafanya maproducer wengi tofauti tofauti. Kwa mfano kama hii ngoma iliyotoka Usinigasi amefanya Dutch Keys na nani na producer Dunga. Wamefanya wao na final zote na kila kitu. Kwa hiyo naweza nikasema na hii ambayo Sholo Mwamba ambayo nataka niitoe nimefanya na Sholo Mwamba, amefanya nani mshikaji anaitwa Alright ambaye anafanya ngoma nyingi sana. Kama ushakumsikia jamaa anasema Alright, yeah, ni mshikaji wangu, ni producer, ni ndugu yangu wa karibu, anasema tushafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye naheshimiana naye. Ndio maana nikasema najitahidi kufanya maproducer wengi wakina Alonem, wako wengi maproducer. Yeah.